Kikundi hiki kilianza 2000 ambapo ilianza na wamama wa sita wakajieka pamoja, wakaanza mradi wa kutengeneza mafuta na kuuza pia sabuni. Lakini kuendelea tukasikia kuwa kuna Uwezo ambayo inasaidia, inapeana loan, na tukaamua kwenda kujiunga nao na wakatusaidia na loan 2018, wakatusaidia na loan, ambapo hiyo loan tukachukua tukaongeza na zile pesa zenye tulikuwa nazo, tukalipa duka na tukanunua machine, kwa sababu sisi ni watu wenye tunashona vikapu, tunashona vitu vingi, ambapo tuliponunua tukajiendeleza na imetufikisha hapa tulipo leo hii, na imeweza kutusaidia sasa. Hata huwezi pata wamama wengi wakienda kuomba barabarani, kwa sababu kulingana na Uwezo vile walitupa hiyo loan, wengine pia walienda wanashona vitu zao wanaleta na tunajiendeleza zaidi na zaidi. Ningependa haswa walemavu waje wajiunge na Uwezo Fund, manake Uwezo Fund hakuna interest na hawakupeleki mbio. Mwanzo ukiwa PWD wanakupeleka polepole, so long as ulipe ile pesa vizuri na uende ujieleze kama umeshindwa pahali ama uko na matatizo. Na hata kama hauelewi kitu, ukiwaita wanakuja wanakueleza, wanakufafanulia. Ningependa wakuje ili wasitoke kule nje kwenda kujiunga na group mbaya ama kwenda kuombaomba, si vizuri, na kuna mradi wa serikali ambao ni Uwezo inatusaidia.
Tukaanza kutoa registration, tukatengeza certificate, tukaenda ofisi ya Uwezo Fund, tukapewa fomu, tukajaza, tukaja tukapata pesa ya 100,000. Tukaja tukaanza kupeana pesa kama mkopo. Kila mmoja akipewa hizo pesa anaenda kufanya biashara yake ndogo ndogo ya kujikimu maisha. Tukaanza kuregesha baada ya miezi 6. Tukaendelea, tukasema kama vijana tuanzeni kuanza biashara ya grupu. Tukaanza biashara nyingine ndogo ndogo kama ya kukodisha vyombo vya shughuli vya maharusi. Tukanunua masufuria, tukanunua masinia, tukakaa tukapata faida. Tukachukua tena Uwezo ya pili ambapo tulipata 200,000 2019. Tukaongeza biashara nyingine ya grupu, tukachukua mikeka hii ya kukodisha kwa mashughuli, tukachukua maviti, tukaendelea na nyingine pesa tukaanza kukopeshana kama wamama. Tukaendelea na grupu yetu, tukachukua loni nyingine 2022 tukapata 300,000. Tukaongea kama kina mama, kwa sababu mimi ni mkazi wa Jomvu Kuu, tunatengeza hizi nyungu unazoziona hapo mbele.
Members wakaja na maoni mbalimbali pale, wakatuambia tunaweza tukachukua tuktuk. Tukaambia tunaweza tukachukua hii tuktuk. Lakini tuktuk ile ilikuwa ni ya mkopo, tulitoa kama 65,000 kwa ile 200,000. Tukachukua tuktuk. Kwa ile tuktuk tulichukua ya mkopo, ile tuktuk ndani ya miezi 6-7 kiukweli ilitutengenezea 300,000 ya Uwezo Fund katika ile 200,000. Lakini kwa vile kwa ya mkopo tulikuwa tunaendelea kulipa kule, lakini Uwezo Fund imetuwezesha sisi kama vijana. Nilipofahamu kwamba upo uwezo, kwamba tunaweza uwezeshwa na Uwezo Fund, basi tuliweza kuhakikisha kwamba mtandao unaweza ukakuunganisha na wakuu ambao wanakusaidia kimawazo. So sisi kama mimi kama kijana nashukuru kwa sababu niliweza kutumia mtandao wangu na simu yangu mpaka nikafanya vitu ambavyo sasa hivi mnaona. Si kwamba nilisoma sana, mimi sikusoma, nilifika class 5. Yeah, msione eti mimi nimesoma sana. Class 5 ndo nimemaliza tu. Lakini na ujuzi ambao niko nao nashukuru Mwenyezi Mungu, na pia nashukuru kitengo cha Uwezo Fund kimeniwezesha. Na vile vile vijana ambao mnasikia sijui mnapiga watu mapanga kwa ground kule, kusumbua watu, kupora watu, hiyo sioni haja ya kufanya vitu kama hivyo.
Uwezo Fund haswa ile kiwango cha chini kikundi kinaweza pata ni 50,000. Lakini pia tukiangalia mumeandika mradi wenyu vizuri na malengo yenyu yanaeleweka vizuri, mnaweza pata mpaka pia mpate 100,000 kama loan yenu ya kwanza. Mkishapata hiyo, mumepewa muda wa miezi 6 ambao hamuhitajiki kulipa, bali hiyo ni ile tunaita grace period. Nyinyi wenyewe mnahitajika kwanza muendelee na biashara, Muweze kustawisha mradi wenyu ili mradi ukuwe imara. Baada ya miezi 6 sasa nyinyi mnaanza kulipa ile kiwango mlipewa kwa muda wa miezi 24. Hii miezi 24 ni miaka 2. Ukiongeza yule muda wa grace period, hiyo yote inakuwa ni miezi 30, yaani miaka 2 na nusu. Na kiwango kile mmepewa mnagawa kwa huo muda, alafu kila mwezi mnakuwa kiwango fulani ndio mnalipa. Uwezo Fund haina application fee, haina processing fee, haina riba hata kidogo. Hii ni fund ambayo ukishapewa ni ya kuwezesha kikundi kiweze kuinuka, na kikiinuka, kikiimarika, kikikuwa kikubwa, mradi ukiwa mkubwa kabisa, umepata nguvu, sasa mnaweza enda kwa mashirika yale mengine ili mpate ufadhili zaidi. Ndio sababu serikali ikaanzisha mradi huu ukiwa ni mradi ambao haswa ni wa bottom up. Ni mradi ambayo unafanya ile tunaita economic enhancement ya wale ambao wako chini kwa pyramid ili waweze kuinuka bila kuharibisha riba yoyote. Na hivyo ndio sasa imeweza sasa makundi mengi yakainuka na yanaendelea vizuri katika biashara zao, na tunashukuru maanake serikali ilipokuja na mradi huu, makundi yale ambayo yalikuwa yanaogopa kuenda kwa benki, yale ambayo yalikuwa yanaogopa kuenda kuchukua fedha kwa mashirika mbalimbali, yanapata ufadhili kikamilifu kwa Uwezo Fund. Kuna changamoto kidogo kwa vile hazina hii kuna wale pengine hawajaielewa vizuri na wakifadhiliwa wanaenda polepole katika kulipa, na unajua hazina hii ikilipwa ndio inasunguka, ndio inafaidi wale wengine ambao pengine wako shuleni, wale wanamaliza shule na wale pia hawakuwa wametuma maombi, ili na wao wakituma wapate. So changamoto kidogo, kuna wengine ambao wanakuwa malipo yao ni ya polepole, lakini tunaendelea kuwaelimisha ili wainuke waweze kutekeleza wajibu wao. Na pia changamoto nyingine ni kwamba sehemu hii ya Mombasa ni pana kidogo na pengine maafisa wafiki kule mashinani, lakini kupitia kwa wale kuwa na kamati wanatoka kila ward, kila ward ina mwakilishi. Sasa hao wawakilishi ndio wanatusaidia kwenda kule mashinani kuelimisha watu na pia kuwafahamisha ili kila mwananchi ajue kwamba Uwezo Fund iko na yeye ni hatua gani anaweza chukua ili waweze kufadhiliwa kama kikundi.
Member of Parliament's main role is to promote the interest of women and girls within the county.
Challenges with the immediate officer at the constituency level, it can move to the county where we have the county gender officer.
The moment he gives that report, then
County level who provide secretarial services. At the county level, they have.